Baada ya kuchelewa kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya Sharon Otieno inayomhusisha gavana wa Migori Okoth Obado mapema Jumatatu, baada ya kusubiri kwa miezi kadhaa, kesi hiyo iling'oa nanga.
Currently, I work at the Ministry of Health in Nairobi.
Mpasuaji wa maiti upande wa serikali Johansen Oduor akiwa wa kwanza kati ya mashahidi 35 wanaotakikana kufika mbele ya koti kujieleza.
The body was unclothed.
Oduor alielezea koti kuwa mwili wake Sharon ulikuwa na alama 7 za kudungwa, 2 zaidi zikiwa za kukatwa kwa kitu.
There was a slash wound below the left ear, 30 millimeters deep. There was another slash wound parallel to the one I've mentioned, and it was 25 millimeters in depth. There was a stab wound on the left lower abdomen, the fatty tissues and the intestines, they were sticking out of the wound. There were multiple abrasions which were distributed on the back.
Oduor alifahamisha koti kijusi wa Sharon aliuawa baada ya kudungwa na silaha zilizotumika kumuua marehemu.
There was a stab wound on the left upper part of the uterus. There was a dead fetus within it.
Afisi ya kiongozi wa mashtaka iliambia koti kuwa inapania kuthibitisha kuwa gavana Obado, Caspar Obiero na Michael Oyamo walihusika vikali katika mauaji ya marehemu Sharon aliyekuwa mwanafunzi wa miaka 26 katika chuo kikuu cha Rongo. Mwili wake Sharon ulipatikana umetupwa katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay, siku moja tu baada ya kuripotiwa kupotea walipokuwa na mwanahabari wa shirika la Nation Media Group mwanzoni mwa mwezi wa Septemba mwaka wa 2018.
The body was flaccid. There was skin slipping off the body on the back of the arms and of the legs. There was also discoloration.
Obado alikubali uhusiano wa kimapenzi baina yake na Sharon, huku uchunguzi wa msimbojeni maarufu DNA ukiashiria kuwa mtoto aliyebeba Sharon alikuwa Obado. Hata hivyo, amesisitiza hakuhusika kamwe na kifo cha mwanafunzi huyo. Martin Opiyo, K24 TV.